Kuhusu pre-season bado haijalisha, wachezaji watarudi hapa nchini leo, watapumzika siku moja. Hatimaye nimeamua kinachopatikana Simba Sport Club kitumike ndani ya Simba. Mnajua tuliuza wachezaji wawili na kununua majembe matano. Sio uuze mbuzi ukanunue kuku, la, unatakiwa ununue mbuzi, unatakiwa uuze mbuzi na ununue ng'ombe. Mie sijaja Simba kuchukua, nimekuja kuimarisha na hadi sasa puuzeni ya watu. Klabu ya Simba Sport Club ni kubwa Afrika, ni ya 14 kati ya majianti wa Afrika na ina mashabiki zaidi ya milioni 800. Haya ni maneno ambayo pia ameyazungumza Mohamed Dewji kupitia Twitter na kuachia ujumbe huo. Lakini pia anaendelea nasema, habari njema kutoka Simba Sport Club kufanya vizuri, kushirikiana na marafiki wetu huko nje. Simba Sport Club itaelekea Marekani na kambi yao itakuwa Washington DC. Kule watacheza na timu nyingi tu kujifua na watapewa mbinu za wenzetu. Pia watakuwa na tamasha kubwa huko kuzindua jezi maalum zilizoprintiwa huko huko ikiongozwa na nembo mahususi ya vituo vya mali asili. Visit Tanzania tutazindua jezi aina 15. Kuna kampuni kubwa ya mitandao inaomba kuinvest Simba Sport Club. Hiyo ni mambo ya ndani ya Simba Sport Club, siwezi kuyaongelea humu. Kule wachezaji watapata uzoefu wa kuchezea viwanja vikubwa vya kisasa. Inshallah Mungu akijalia, siku ya Simba Day tutakuwa na msanii mkubwa duniani wakishirikiana na msanii mkuu Afrika kwa burudani. Ugeni tutakuwa na kiongozi mashuhuri toka nje ya nchi na klabu kubwa kutoka UEFA. Kuhusu mambo mengine mtajionea, ila kwa Simba Sport Club hii siongelei lolote, mtajionea viwanjani, hasa klabu bingwa. Bwana, haya ni maneno ambayo pia ameyazungumza Mohamed Dewji. Mimi niseme sina la ziada, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine, lakini pia kumbuka kutufuatilia Instagram, Facebook na YouTube. Jina ni moja, ni Talent Online TV. Nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine pia, kwa heri.